Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, haufananishwi na mtu yeyote duniani na mbinguni. Baba, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu,
Yes.
wewe ni wa kuabudiwa Bwana. Mwanadamu nani? Mwanadamu nani wa kulinganishwa
Na wewe Mungu?
Ukisema ndiyo,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Unatupandisha,
Unatupandisha
utukufu Bwana anatupandisha utukufu, unatupandisha Baba,
hadi utukufu. Unatupandisha utukufu hadi utukufu.
Oh, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kupewa sifa
Wa kupewa sifa na utukufu
na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, unastahili Baba,
mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganisha na
Hakuna, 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 hakuna mwingine.
Hakuna mwingine wa kulinganisha nawe.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe.
Mwinue Bwana, mwinue Bwana, hakuna, hakuna, hakuna.
Kulinganisha na wewe.
Hakuna mwingine,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Hakuna mwingine kama wewe, wala hatatokea mwingine wa kulinganishwa na wewe. Peke yako unastahili heshima zote na utukufu. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, katika wewe tunaishi, tunatembea. Uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Tunapaswa kukuabudu, tunapaswa kukutukuza, tunapaswa kunyenyekea mbele zako, maana hakuna mwingine wala hatutamani awepo mwingine tena. Unatosha e Bwana, kwa sababu hakuna anayeweza kutenda matendo unayotenda wewe kwetu. Rabo shata raba sekisha rida raba seke rokanda raba koria raba sekish. Sante Yesu kwa ajili ya wema wako. Kila uliyemkusudia na uliyemwazia mema umemleta nyumbani mwako, kwa sababu na sababu na yeye, kwa sababu anaishi kwa ajili yako, tunaishi kwa sababu yako. Sante Bwana kwa sababu utakwenda kujifunua mchana wa leo. Wewe Mungu jifichaye, dhihirika, kwa sababu tunatamani kuona wema wako. Sifa zote, heshima na utukufu na kurudisha. Sante kwa matendo yako makuu. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa ukuu wako. Sante kwa sababu upo katikati yetu. Sante Yesu. Amen.
Amen. Naomba ukae tafadhali. Kaa vizuri. Kaa kwenye kiti chako. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi tena nyingine ili kukuletea ujumbe huu ambao Bwana uliweka moyoni mwangu kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Jinsi ya kuvunja nira za kipepo. Jinsi ya kuvunja nira. Haleluya. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13. Nira. Jinsi ya kuvunja nira za kipepo. Ujumbe huu ni maalum kwa ajili yetu na ni wa muhimu sana, kwa sababu kumekuwa na mambo ambayo yanasumbua na wakati mwingine yanatupa maswali mengi sana. Kwa nini mimi napita hapa? Kwa nini mimi napata shida hii na haiishi, hainiachi? Amen. Nahum ni moja ya manabii wadogo ambao waliwahi kuhudumu kama manabii wa taifa la Israeli. Huduma hii ilikuwa ni huduma ya kupokezana. Nabii huyu akija wakati wa mfalme fulani, akimaliza, akiondoka, anaingia mwingine, Mungu anainua mwingine. Lakini kumbukumbu za mambo walioyafanya na maneno walioyatabiri yalibaki hapa kutusaidia sisi kwenye maisha yetu ambao tunaishi kwenye kizazi hiki. Kitabu cha Nahumu kilikuwa kinazungumza hasa, kilikuwa kinadili hasa na taifa la Ninawi, kule ambako Yona alitumwa aende. Ninawi walikuwa ni watu wa ajabu sana, kwa sababu ni mji uliokuwa umeendelea, ulikuwa umefanikiwa, na maisha yao yalijaa vitu viovu vingi, lakini pia walikuwa ni waabudu miungu. Kwenye huu mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa, kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Hawa watu wa Mungu walikuwa wamepita kwenye mateso makali. Na Ninawi ilikuwa ni miji yenye nguvu, ambayo moja ya miji ambayo ilikuwa imewatesa Israeli. Na katika kipindi kile Israeli walikuwa wamekata tamaa, hawakuamini tena kama Mungu anaweza kuwatoa kwenye shida hii. Kwa sababu walikuwa wakipata nafuu kidogo, wakitoka kwenye utumwa huu wanarudi tena kwenye utumwa mwingine. Kwa hiyo wakawa hawawazi tena juu ya Mungu wao, wakawa wanawaza juu ya mateso. Sasa nabii huyu anasema Mungu anakwenda kukomesha mateso, komesha kabisa, hayatainuka mara ya pili. Lakini anasema sasa geuzeni akili yenu, hebu mwanze kuwaza juu ya Mungu. Na unajua kawaida mtu anapopita kwenye shida, kumwambia awaze juu ya Mungu au awaze kitu kingine inakuwaga shida, si ndio? Lakini hapa anazungumza neno analolitangulia, anasema Mungu anakwenda kukomesha mateso. Mungu anakwenda kukomesha mateso. Anasema hayatainuka mara ya pili, kama ambavyo mmezoea kushuhudia shida zinajirudia mara mbili. Anasema ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Mstari wa 13 anasema, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema hizi ni ahadi tu anazitoa. Anasema yuko mtu anayetoa mashauri mabovu. Unajua mtu anapopita kwenye shida fulani huwa kuna ushauri mwingi. Wakati mwingine sio mtu, nakuta tu mahubiri yanakuja nafsini, si ndio jamani? Shangaa tu kuna maneno yanatokea ndani yako. Hey, unajua hii iko moja mbili, itakuwa hivi, wewe subiri tu, unaona hivi ito. Huyo anatoa mashauri mabaya, lakini anasema hata kama wana nguvu zilizotimilifu, hao maadui zenu watakatwa. Hata kama ni wengi kama miba iliyotatana, hata hivyo anasema watakatwa. Lakini anakuja kumaliza anasema hivi, ninakwenda kuivunja nira, ninakwenda kuivunja nira na kwenda kuiondoa nira iliyowashikilia. Nitazungumza juu ya nira. Labda niseme hivi, kila tatizo linalomtesa mtu kwa muda mrefu, tatizo ambalo linaweza likawa linakuja na linakaa muda mrefu kwenye maisha ya mtu, lazima ujue nyuma yake kuna pepo mchafu. Yaani kuona tu kuna shida ambayo unapambana nayo, ikubali, pambana nayo, ipo tu na imekaa inakushikilia, nyuma yake kuna pepo. Mateso mengi ambayo ni king'ang'anizi na yanayojirudia rudia mara kwa mara, nyuma yake kuna pepo. Lakini sio pepo tu, kuna nira inayowasaidia pepo kushikilia maisha ya huyo mtu. Mapepo huwa wanapata msaada kutokana na nira inayowaunganisha na yule mtu. Na pepo wanaosaidiwa na nira huwa ni majasiri, lakini pia huwa wanakuwa na nguvu ya kustahimili mashambulizi ya nguvu za Mungu. Huwa ni majasiri, unaweza kuwa unapambana nao wapo tu, lakini pia huwa wanakuwa na nguvu ya kustahimili. Nguvu ya Mungu ikija, wanakuwa na uwezo wa kustahimili na kutulia mpaka kama ulikuwa unaomba unamaliza maombi, tatizo liko pale pale. Kumbe wale walijikaza kwa sababu iko nira, wanapata msaada kutoka kwenye nira iliyowaunganisha na yule mtu. Haleluya. Mathayo, labda nisome kile kitabu cha Mathayo sura ya 12. Biblia hapa inasema kwamba pepo wanaweza wakatoka na wakarudi. Mashetani wote ambao wana nira na mtu wanaweza wakatoka na wanarudi tena. Utashangaa kesho wapo. Unaomba, unaomba, wanaondoka, wanaweza kuondoka, lakini unashangaa baada ya siku 2, 3, 4, 5 wanarudi. Ujue kuna nira. Sikiliza hapa, Mathayo sura ya 12, Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, alisema maneno haya, mstari wa 43 mpaka ule 45. Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Sasa hapa Biblia inasema asipate, maana asipopata. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho Huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Sasa kuna neno hapa anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Nataka niende taratibu kidogo kwa sababu nataka tukitoka hapa mwanzo vizuri tukielewana kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna mtu Mungu anataka kumbadilisha, kumtoa mahali fulani. Kuna mahali kakwama, Mungu anataka mkwamue hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali mtu kabanwa na amepambana muda mrefu sana, hiyo hali haiachii. Anaishia kupata nafuu, lakini ghafla anajikuta amerudi pale pale. Mungu anataka kukuponya kabisa. Unajua Mungu anashughulika na sisi kwa namna nyingi sana, kwa sababu anatufahamu tunakopitia, anafahamu mazingira yetu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza kuongea kwa lugha nyingi za aina nyingi, kwa sababu anawaza kwa ajili yetu, na mawazo yake Biblia inasema ni mema. Na wakati huo mtu anayepita kwenye jambo linalorudi mara kwa mara au halimwachii muda mrefu, wakati mwingine anaweza kuwa na maswali, labda sijaokoka, labda sijui kuomba, labda Mungu mimi hanisikiagi, labda mimi nimekataliwa na Mungu, labda basi mimi niliandikiwa hayo. Vitu vingi vinaweza vikaja, unabaki pale. Sio lazima uwe unaumwa, sio lazima uwe mgonjwa. Unaweza kuwa unapita kwenye hali fulani yenye mazingira ya kukufanya usiwe na furaha maishani mwako, inayotengeneza hali ambayo inakunyima furaha. Sio lazima uwe unaumwa. Ibilisi hapigi kwa magonjwa tu, anaweza kuvuruga maisha ya mazingira yako, anaweza kuvuruga maisha yako kwenye eneo lolote ambalo wenzako wanalifurahia, wewe haufurahi. Hata wenzako wakikushuhudia juu ya maisha yao kwenye hilo eneo, ingawa naona haki ya kuwa na furaha kwenye hilo eneo, lakini wewe unasikiaga tu ni hadithi. Ukipata nafuu ni kwa wiki, wiki moja, mwezi, hali inarudi pale pale. Au tu unapata nafuu lakini eneo sio lote, sio furu ya uponyaji, unapata tu nafuu, lakini hali unaiona iko pale. Hello? Unajua nikwambie, unaweza kushikwa nila na mashetani. Ukiingia tu kanisani unaanza kusinzia. Yaani ukiingia tu kanisani ndio usingizi unakuja unalala. Nira wanajua wakikuacha akili yako iwe active utatoka mahali fulani. Na ukiona wanakuondoa kwenye usikivu wa neno la Mungu, shida yao sio kwamba wewe ulale ufurahi. Shida yao ni kwamba wakutoe kwenye lile wazo la Mungu ambalo alikuwa anakuwazia ili kukutoa hapo. Hawashughuliki na usingizi wako, wanashughulika na kilicho nyuma ya huo usingizi. Usingizi wako unazuia kitu fulani kisikuachie ambacho wao wamekiweka ndani yako, kwa sababu tunaponywa kwa neno. Neno ndio linatuponya na kututakasa. Kwa ukiingia tu kanisani unaweza kushangaa kama uko kwenye nira ya mapepo tayari usingizi. Hiyo nayo ni nira. Hawa pepo wanasemaje? Wanasema hivi, anasema halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Akija, hata akija aiona tupu. Wametoka pepo, nyumba ni safi, hakuna uchafu, alafu neno la Mungu halijaingia. Anasema huwa anaenda kuchukua wenzake 7, wanakuwa 8. Sasa sikiliza, kwa nini anasema nitarudi nyumbani kwangu? Hebu ngoja nikwambie tabia ya nyumba. Ili mtu aishi ndani ya nyumba, ziko njia mbili. Njia ya kwanza, lazima uwe umejenga mwenyewe. Amen. Utakuwa umejenga mwenyewe.
Utakaa kwenye nyumba uliyojenga mwenyewe. Lakini ikitokea hujajenga, maanake wewe ni mpangaji. Na kama ni mpangaji, kinachokupa uhalali ni ile kodi unayolipa kwa mwenye nyumba. Okay, unaweza ukawa sio mpangaji, lakini unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ya mtu. Hauishi tu kama unaishi, lazima ujue umepewa kazi ya kuitunza na kuifanya ile nyumba iwe safi. Una haki, kuna kazi unaifanya pale. Hakuna anayekaa kwenye nyumba bila kuwa na uhalali fulani. Kwa unaposema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, maana yake wana uhalali fulani ambao unawafanya wawe na ujasiri wa kusema nilitolewa nyumbani kwangu, nitarudi. Kuna kitu kilichowafanya wawe na haki na uhalali wa huyu mtu kuitwa nyumba yao. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ametufanya sisi kuwa nyumba yake, kuwa hekalu lake. Kwa nini? Kwa sababu tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa sababu Yesu alilipa gharama pale msalabani, alikufa, akazikwa, akafufuka, akamwaga damu, akatununua. Sisi ana haki ya kukaa ndani yetu kwa sababu ametununua, sisi ni nyumba yake. Anamwagiza Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Uhalali wake ni kifo cha pale msalabani. Mapepo hawawezi kusema nyumba yangu kama hawana uhalali. Nira ndiyo inayowapa mapepo uhalali wa kutoka kwa mtu na kurudi, toka na kurudi, toka na kurudi. Sio dhambi, sio kwamba una dhambi, inaweza kawa dhambi sawa, lakini pia nitakwambia vitu vingi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufundisha vitu vingi. Kwa hiyo unaona wana ujasiri, wanasema Yesu ndo alikuwa anafundisha hiki kitu. Sasa Yesu yeye ni Mungu na ni Roho, ana mawasiliano, ana ufahamu wa utendaji kazi ulimwengu wa giza. Kwa hiyo anaposema Yesu, manake anajua tabia ya mapepo na utendaji kazi wake. Anajua jinsi ambavyo huwa wanaweza kupata uhalali juu ya mtu na wakasema nyumba yangu. Wangapi wananielewa hapa mwanzo tu? Hebu tunyoshe mikono. Tunaelewana kweli? Tunaelewana vizuri? Umeshakuwa mtu mzima, nitakufundisha kama mtu mzima. Nazungumza rohoni. Kwa wale wa siku nyingi nimetoka na nyinyi mbali sana. Tunakwenda kwenye level ambayo tunapaswa kusaidia watu wengine. Amen. Tunapaswa tufike mahali fulani tuwe na ufahamu ambao sasa wanaokuja watoto wachanga wadogo zetu katika roho wapate msaada kupitia sisi. Kwa hiyo najaribu kukufundisha kila kona ambazo zinaweza zikakusaidia kupigana vita na kupata ushindi. Sifundishagi mimi hadithi ya. Anasema, huwa wanasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Alafu akija akikuta ile nyumba iko safi, maana alishaondoa uchafu wake akaondoka nao. Halafu huyu mtu hana neno la Mungu ndani yake. Na wakati mwingine hata roho wa Mungu basi hajapata nafasi kubwa kwenye maisha ya huyu mtu, kwa sababu hakuna neno linaloshikilia roho wa Mungu akae ndani. Haingii kwa sababu ana haki ya kuingia na kutoka, haingii wala hana haraka. Biblia inasema anakwenda mitaani kutafuta wenzake wenye nguvu kuliko yeye. Vizuri tu. Wana uhakika tutakwenda tena, tutafanya nini? Tutaingia, kwa sababu ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo mwenyeji anawakaribisha wenzake 7 wageni, wanakuwa 8. Biblia inasema hali ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ya kwanza. Nini kinawafanya waseme nyumbani kwangu? Nini kinawafanya wawe wamiliki wa mtu? Nira. Haleluya.
Kwa tatizo lolote na mateso ya mwanadamu ambayo nyuma yake kuna nira, pepo hawawezi kuondoka wakamwacha yule mtu mpaka nira itakapovunjwa. Ndio maana kwenye Nahumu anasema nitakuvunjia nira. Hawawezi kumwachia mpaka nira ivunjwe. Isaya sura ya 14, Biblia inazungumza habari ya Lucifer. Haleluya. Biblia inazungumza habari ya Lucifer. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Alafu anasema utatunga mithali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utatunga mithali. Na mithali hii anayezungumza ni ipi? Hebu sikiliza. Anasema utatunga mithali. Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli, na kusema jinsi ulivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Mistari inayofuata inazungumza sasa kwa kina Mungu anafanyaje. Mstari wa 24 na 25 anasema Bwana majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea, kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu, ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao. Hello? Kumbe kukiwa na nira kuna na mzigo. Kama kuna nira kuna kubebeshwa pia mzigo kwenye mabega. Asema mzigo aliyowatwisha nitauondoa mabegani mwao. Lakini cha kwanza atavunja nira. Sema amekusudia, manake ameamua kuwatoa watu wake kwenye utumwa, kwenye shida ile, kwenye yale mateso. Anasema lakini cha kwanza nitavunja nira, na nikishaivunja ile nira nitaiondoa mizigo kwenye mabega yao. Ndio maana Yesu akasema njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini anazungumza jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Si mnajua hiyo? Ngoja nitakwambia baadaye kama nitaitaka tuisome. Labda unaweza kujiuliza mambo mengi sana, lakini utapata majibu. Isaya 58 mstari wa 6 na wa 9. Isaya 58 mstari ule wa 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Hebu tuende mstari ule wa 9. Anasema ndipo utaita baada ya kuondoka ile nira, ndipo utaita na Bwana ataitika baada ya kuondoka ile nira. Anasema utalia naye atasema mimi hapa, baada lakini ya kuondoa nini? Nira. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Nira. Anasema ikiondoka nira utamuita Mungu ataitika. Ukiondoa nira utalia na yeye atasema mimi hapa. Maana yake nira ikiondoka maombi yanajibiwa. Halo, unapata majibu ya maombi yako, unapata majibu ya maswali yako, lakini kwanza nira iondoke. Nira. Unaweza kuchanganyikiwa wakati mwingine hata kwenye maisha ya ndoa ikawa ni shida, watoto ni taabu, kila eneo ni taabu, kwenye biashara taabu, kwenye kazi taabu, kwenye kila unachokifanya ni shida. Ujue kuna nira iliyokuunganisha na maadui wanaopata haki kukunyang'anya kila ambacho wanataka kuchukua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ya 30 Mstari michache tu, mstari wa 8 mpaka wa 10, kuna kitu kizuri sana. Yeremia nabii naye alitoa unabii. Lakini ukisoma Yeremia 28 ambayo hatutaiweka hapo, Yeremia alikutana na vitu vingi sana. Wakati mwingine Yeremia alipokuwa anakwenda kutoa unabii, alikuwa anavaa nira. Na kwenye maisha yake ni moja ya manabii ambao walikuwa na nira. Nitakufundisha baadaye, nitakwambia baadaye. Alikuwa na nira iliyokaa shingoni mwake. Sasa hapa lakini anatoa unabii, anasema hivi: na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatafanyaje? Kwanza nira ikishatoka, anasema vifungo vinafanya nini? Vinaondoka. Nira za kipepo ndizo zinazosaidia mtu kukaa kwenye gereza, kwenye kifungo cha mambo fulani ambayo anakabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nira ni nini? Labda nizungumze kidogo kwa leo, tatusaidia. Nira ni nini? Nira ya kawaida, nira ya kawaida. Ile nira ya kawaida, nizungumze juu ya nira. Nira ya kawaida ambayo mtu unaweza kuifahamu kwa urahisi, nitolee mfano. Ni mnyororo uliomuunganisha mnyama alimaye au mnyama wa kulima. Mnyororo uliomuunganisha mnyama na jembe la kulimia, au mnyama anayebeba mizigo. Mfano mzuri ni ng'ombe na punda. Wakibeba mzigo, wakikokota mzigo, huwa kuna mnyororo uliowaunganisha wale punda na lile toroli. Ng'ombe naye akilima, huwa kuna mnyororo uliomuunganisha ng'ombe na jembe. Hiyo ni nira. Haleluya. Hata wapanda farasi, upanda farasi kuna lijam. Ile lijam huwa inafungwa pia na nira, ambayo nira huwa imeshikamana na yule mtu. Kwa akikimbia, akiona farasi anataka kukimbia zaidi, anakaza kamba, anaivuta ile nira. Ile nira inamfanya atulie. Akitaka kupiga kona, yule aliyeshikilia ile nira anamgeuza kupitia ile lijam. Lijam ni kwa ajili ya asianze kula kula na kufanya vitu vingine, kumzuia asiwe na shughuli zingine. Lakini ile nira inamuunganisha yule aliyempanda pamoja na yule punda au farasi na ile lijam. Alafu ukitaka kumgeuza kwa nira ndio na anageuka. Ukitaka pige kona anapiga kona. Ingekuwa gari tungesema usukani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nira ni kiunganishi kati ya nguvu za giza na mwanadamu. Lakini tunaitafsiri nira ni alama ya utumwa. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni alama ya utumwa. Ngoja nisome Mathayo sura ya 11. Kuna najua unaijua, lakini hebu ngoja nisome. Kwa sababu nimeitaja, kama tunaweza kuipata haraka, hebu iweke pale. Ngoja nisome hapa mpaka ule wa 27 mpaka 30, nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Anasema hivi, 11 27 mpaka 30. Yesu anasema hivi. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, Wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Yaani huyu atamjua Mwana na atamjua Baba, lakini anayependa kumfunulia. Sasa sikiliza mstari wa 28, sema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini anasemaje? Jitieni nira yangu. Sasa unaona maana yake, lazima tuwe kwenye nira ya Mungu, ndipo nira ya ibilisi na mashetani ituachie. Lakini lazima tuwe na ufahamu. Kumbe unapoondoka kwenye nira ya mapepo unaingia kwenye nira ya Yesu. Jitieni nira yangu. Umesikia? Sikiliza nikwambie. Nira ni alama ya utumwa. Ni kifungo cha utumwa ambacho mtu akiwa katika Mungu kuna nira iliyomuunganisha kati yake na Mungu, na hiyo nira inamwajibisha awe mtumwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haishi kwa hiari yake tena mwenyewe, bali ataishi kwa namna ambavyo Mungu anataka. Atafanya vile ambavyo Mungu anataka, atakatazwa vile ambavyo Mungu hataki, ataviacha. Nira ni alama ya utumwa, ni nguvu inayomfanya mtu kuwa mtumwa wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona anasema hivi, kwa sababu tulikuwa tuna nira na shetani na tukatumika upande wa shetani, anasema sasa nyinyi njooni kwangu nyote msumbukao. Maana huko kwenye nira za mashetani kuna mizigo iliyokuwa inatusumbua na ilitulemea. Sasa anasema hivi, njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Lakini hamtapumzika tu, nitawatia nira yangu, nitaondoa mzigo wa ibilisi na kuondoa nira ambazo zilikuwa zinafanya moyo watumwa huko, ili mtumike kwangu vizuri, mvae nira yangu pia. Kama ambavyo mlikuwa na nira za kule, mlikuwa mnatumika kule, sasa mnavaa nira kwangu ili mtumike kwangu. Hapo anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi kuliko mizigo ile mliokuwa mnaitumikia kule nyuma, na wapumzisha. Glory to God. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka nianze kwanza taratibu, alafu hii shule iingie vizuri. Haleluya. Anasema njoni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Lakini anasema hivi, hamwezi kufanya pamoja na mimi, hatuwezi kwenda pamoja kama hatujafungana nira kati yangu na nyinyi. Lakini nira ile mlioitumikia mwanzo haifanani na nira ya kwangu. Nira yangu ni laini, sio ya chuma, sio mnyororo wa chuma. Glory to God. Asa alafu mzigo wangu sio ule mliokuwa mmeubeba kule, tupeni ule alafu mbebe wa kwangu. Glory to God. Asema mzigo wangu ni mwepesi. Hapa anasemaje? Mkisha kujifungiwa nira yangu, anasema mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maana yake ukishaingia kwenye nira na Yesu, kuna mabadiliko ambayo Mungu anatazamia yatokee. Hautakuwa kama pale ulivyokuwa. So nira ni alama ya utumwa, ni kukubali kwamba mimi niko chini ya utumwa wa mfalme fulani. Sasa sikiliza, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mtumwa wa mtu mwingine kama yule anayemtumikia ana nguvu zinazolingana. Huwa tunatumika chini ya mwenye nguvu kubwa kuliko za kwetu. Sikiliza nikwambie, hiyo moja. Aliye dhaifu atamtumikia mwenye nguvu, si ndio? Sasa unajua mwenye nguvu anajua huyu anaweza kunikimbia. Kitu ambacho nitatakiwa kukifanya lazima nimfunge nira. Utumwa wa Israeli zamani ilikuwa hivi. Kama ikifika mahali watu wanataka, wandugu wanataka kuja kumkomboa huyu mtumwa, alafu yule mtumwa akasema mimi nimezoea kukaa kwa bwana wangu mimi, kwa hiyo sitaondoka. Biblia inasema wanachukua uma, wanauchoma kwenye moto, Alafu yule bwana wake anasimama mlangoni kwa nje, yule mtumwa wake anakuwa ndani. Alafu yule bwana wake anaingiza ule uma kwenye sikio. Shh. Hiyo ni nira, anasema atakuwa mtumwa milele, hatatoka tena. Sikiliza, nitakwambia usifanye haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufundisha tu. Najua ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona Yesu anaonyesha kama tukitaka kumtumikia, kuwa watumwa chini yake, lazima tuvae nira, tufungiwe nira na yeye, ili tuwe chini yake, tutumike, tumtumikie, lazima tufunge nira na yeye. Hapa anasema baada ya kufunga nira na mimi nitaiondoa mizigo mingine, alafu nitawabebesha mzigo wa kwangu. Sema mzigo wangu lakini na nira yangu viko tofauti na vile mlivyokuwa mmebeba. Yeremia pale anasema kwamba mzigo utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile tulisoma, usirudie, iache kwa sababu tulishaisoma. Mzigo anasema baada ya nira kuondoka, na mzigo unafanya nini? Unaondoka. Lakini tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu tunakuwa watumwa kwa Mungu, watumwa wa haki. Huko nako tunavaa nira ya Mungu. Anasema lakini nira yangu mimi ni laini, sio nyororo la chuma. No. Na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake nira ya kumtumikia Mungu inategemea utayari na uhiari wa mtu. Kikataa anakuacha. Ingawa utapita mahali pagumu. Utapita mahali pagumu sana. Na unaweza kupita mahali pagumu sana na Mungu hakwambii na kupitisha kwa sababu hutaki kutumika. Anaweza kutoka na kupitisha amenyamaza. Ili akili yako ambayo yenyewe uliitumia kukataa, ili ikufundishe tena kwamba hapa kinachonitesa ni kitu fulani. So utaomba maombi, unaona anga lako ni kama shaba. Unaingia kuomba unaona kama paa limesogea. Kwa maombi yanagonga kwenye nini? Kwenye paa la nyumba. Iko siku akili itajua. Haleluya. Iko siku akili itajua. Yona alikataa kwenda Ninawi. Hii Ninawi tunaisoma pale mwanzo nilipoanza Nahum. Alikataa kwenda Ninawi. Akasema okay, sawa. Alipoamsha ile dhoruba, mwenyewe akachagua kwamba mnitupe baharini mwenyewe. Na alipotupwa baharini hakuwa na hiari tena, alidakwa na samaki. Kwa hiyo hakuwa na hiari tena. Ilikuwa ni kwamba anakwenda kutapikwa wapi? Akaenda kutapikwa Ninawi. Alipotapikwa Ninawi, Mungu akusema hubiri, yale mtapika toka acha aone akili yake nasema yeye mwenyewe. Biblia inasema akauingia mji, akaanza kuhubiri mwenyewe. Hakuambia sasa samaki amekutupa hapo, sasa hebu endelea kuhubiri. Amemtupa alafu kanyamaza. Lakini ukisoma maombi aliyoomba akiwa tumboni mwa samaki ni ya ajabu. Hajawahi kuomba tangu azaliwe. Na sifikiri kama alitarajia kama baadaye yale yaliandikwa akayaona, nafikiri alisema mimi si mimi niliyeomba. Sasa unajua watu wanafikiri ni raha ukikaa kwenye tumbo la samaki kwa sababu umekataa cha Mungu. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu sura ya 19, hebu tuangalie. Nazungumza nasema ni kiunganishi, ni mnyororo. Ile ya kawaida ni mnyororo. Lakini ile ya rohoni nimeigusa kidogo, hii Mathayo 11. Lakini hii ya kawaida ni mnyororo. Hesabu 19, sikiliza. Na ina kanuni ya kiroho hii. Hesabu 19 mstari wa pili mpaka wa 4. Hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyoagiza akisema, waambie wana wa Israeli wakuletee ng'ombe mke mwekundu asiye na kipaku, mkamilifu, ambaye hajatiwa nira bado. Hajatiwa nini? Nira bado. Nimesema ni nyororo inayounganisha jembe na mnyama wa kulima. Anasema hivi, Nanyi mtamleta kwa Eleazari kuhani, naye atakwenda naye nje ya kambi, na mtu mmoja atamchinja mbele yake. Kisha Eleazari kuhani atatwaa katika damu yake kwa kidole chake na kuinyunyiza damu yake kuelekea upande wa mbele ya hema ya kukutania mara saba. Mimi nataka niishie tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nini? Hebu sikiliza vizuri. Anasema wamchukue ng'ombe mke mwekundu asiye na kipako, yani asiyekuwa na doa, mkamilifu, ambaye hajatiwa nira bado. Maana yake hajatumika kwa kazi nyingine, hajaingia kwenye utumishi kwa kufanya kazi nyingine, hajatiwa nira kwenda kulima. Asema huyo anafaa damu yake itolewe madhabahuni kwenye hema ya kukutania. Kwa nini? Kwa sababu huyu ng'ombe hajaajiriwa awe mtumwa wa kazi nyingine na mtu mwingine. Ili sasa akitolewa ile damu ifanyike mtumwa kwenye madhabahu ya Mungu. Nira ni alama ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nira za kiroho zina nguvu ya kumfanya mtu kuwa mtumwa wa roho fulani. Kumbukumbu ya Torati sura ya 21, sikiliza mstari wa 3 mpaka wa 5. Kuna kitu anasema hapa. Kumbukumbu 21 mstari wa 3 mpaka wa 5. Unaweza kuangalia hapo kwenye ubao pia. Anasema hivi: na iwe mji ulio karibu na yule aliyeuawa, yani ikitokea mauaji, alafu watu wakakuta mtu kafa kule mitaani, haijulikani ilikuwaje, nani aliyempiga. Sasa anasema hivi, na iwe mji ulio karibu na yule aliyeuawa, wale wazee wake mji huo, yani wazee wa huo mji, watwae mtamba katika kundi la ng'ombe ambaye hajafanya kazi wala hajakokota jembe la nira. Isikia eh? Hajakokota jembe la nini? La nira. Maana hajafungwa na nira kumuunganisha na jembe alime. Huyo ndiye wanamtaka. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya kuondoa laana na kuleta amani na toba kwa ajili ya mji. Anasema huyo ng'ombe ambaye hajawahi kufungwa nira afanye kazi, huyo ndiye ambaye wamtwae kwa ajili ya kushughulikia laana ya ile nchi. Anasema watwae mtamba katika kundi la ng'ombe ambaye hajafanya kazi wala hajakokota jembe la nira. Huyu ni ng'ombe dume. Anasema wazee wa mji huo na wamshushe yule mtamba mpaka bonde lenye maji ya mtoni lisilolimwa wala kupandwa, wakamvunje yule mtamba shingo yake humo bondeni. Nao makuhani wana wa Lawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliyowachagua Bwana Mungu wako wamtumikie na kukubariki katika jina la Bwana. Na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Lakini mtamba ambaye hajafungwa nira ndio ashirikiane na makuhani. Inakuwa shida sana kama kuna nira ya mapepo na mashetani imekaza maisha yako, alafu nataka kumtumikia Mungu. Kuna kazi sana. Uta struggle sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapambana na ugumu sana. Na hii sasa ndiyo tofauti ya watu wa Mungu katika nyumba za Mungu na katika imani. Kuna watu wanajua ukishaokoka basi kila kitu kimeisha, sasa wewe ni huru, ingia kazini na nini, na wengine wanapigwa mpaka wanakufa, mashetani yanawaua kabisa. Ufahamu, kuna nira ambazo shetani akiwa amefunga na wewe, hata kama Mungu kakuita kwenye eneo fulani, hautakaa ufanikiwe kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutumikia mabwana wawili. Yesu anataka ufungiwe nira na yeye ili umtumikie yeye, aondoe mizigo, akupe mzigo mwingine ambao sio mzito. Lakini nataka nikwambie, kama kuna nira ya adui nyingine, Vita yake ni ngumu sana, na kufundisha jinsi ya kuvunja nira ya kipepo. Hebu tuangalie neno hili, kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nira za kiroho inatengeneza utumwa, inamfanya mtu kuwa mtumwa wa pepo. Wanaweza kusababisha mtu kuwa na tabia sugu. Si kwamba uumwe tu, unaweza kuwa tu na tabia sugu ambayo unatubu leo inarudi, unatubu kesho iko pale, unatubu hivi iko hivi, itubu iko pale pale. Unaweza kuwa na dhambi tu hata ya msemaji, wewe kazi yako ni kusema sema, sema sema watu, ni dhambi. Huwezi kujizuia kama una nira hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi. Yaani haiwezekani. Huku ndani unasikia kuna kereketa tu, kuna. Lazima useme. Alafu unajisikia vizuri. Ile roho umeshaitumikia. Unaweza kuwa na tabia fulani. Na ndio maana unaweza kushangaa ukakuta mtu kaokoka alikuwa mlevi, lakini hawezi kuacha pombe. Yaani yeye jaribu lake ni hilo, ni pombe. Yaani unaona, ana nira iliyomuunganisha na hiyo pombe. Haleluya. Anakuwa na tabia ambayo hawezi kubadilika hata iweje, mpaka ile nira ije kuvunjwa, utaona kabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Korinto ya pili sura ya 12 mistari michache, wa kwanza mpaka wa 10, nazungumza maisha ya Paulo. Maisha ya Paulo. Paulo mtume. Korinto ya pili sura ya 12. Paulo hapa anatoa ushuhuda wa maisha yake yeye mwenyewe. Kuna Wakristo ambao hawataki kueleza udhaifu wao na mambo yao, lakini huyu alikuwa ni muungwana, anaeleza maisha yake na mambo anayokutana nayo. Anasema hivi, mstari ule wa kwanza: sina budi kujisifu japokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunzo ya Bwana, mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu za tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Sasa unamjuaje? Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari ya mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, ijapokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, si mimi ndivyo nilivyo? Si eti eh? Sikiliza nikwambie, huyu mtu Paulo huyu alikuwa na kiburi, alikuwa na majivuno, alikuwa na majisifu. Mimi. Lakini anasema namjua huyo mtu alikuwa katika mwili au katika roho, usiniulize, lakini namjua. Sasa lakini anasema kwa ajili ya mtu kama huyo nitajisifu, lakini najizuia. Maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Maanake hapa Mungu alikuwa amejaribu kumfundisha kwamba asijivune, asijivune, lakini ilikuwa haiwezekani.
Yaani Mungu alikuwa amejaribu namna yoyote ya mafundisho, nafikiri kupitia kina Petro, kina Gamalieli, sijui kina nani nani, fundisha ili ajizuie hiyo tabia ya kujisifu, lakini bado haikuwezekana. Hapa sasa amekereketwa na vile ambavyo aliviona nini, ameona sinyamaza na visema kwa aina aina fulani, kwa namna namna fulani hivi. Alafu anasema hivi kilichotokea, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Sasa hili andiko hapa watu wengi wanakosea. Nasema yeye neema yangu, neema ya Mungu yafanye nini? Yanitosha. Haikuwa neema ya Mungu. No. Alikuwa ameshindwa kubadilika. Alikuwa ameshindwa kubadilika. Na hiyo kushindwa kubadilika kulitokana na kuna roho ikawa iko ndani yake, alafu mapepo yakakaa ndani yake. Sikiliza, huyu ni Paulo anasema hivi, narudia mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, yani kupita kawaida, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige. Ni nani huyu? Mjumbe wa shetani ni nini? Ni mwanadamu? Nini? Pepo. Nisije nikajivuna kupita kiasi. Yaani unawekewa speed governor kwa sababu umeshindwa kujicontrol. Kwa ajili ya kitu hicho, sikiliza sasa, nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu huyo mjumbe kakaa kwa sababu ya majivuno na majisifu, na hiyo majisifu na majivuno haijaondoka kwako, sio rahisi kuachia. Hiyo ni nira. Ile majisifu na majivuno ni nira inayomuunganisha na pepo. Anasema aliomba mara ngapi? Mara tatu, ili huyo mjumbe wa shetani, huyo pepo amtoke. Biblia inasema Mungu akasemaje? Neema yangu ya kutosha. Kwa nini? Kilichomfanya yule mjumbe aje ni kwa ajili ya majivuno na kiburi. Sasa kumuondoa yule mjumbe wakati majivuno na kiburi kilichomleta kipo ndani sio rahisi. Ile ni nira. Kuna tabia inaweza kusababisha nguvu za giza zisikuachie kwenye maisha yako. Lakini pia hiyo tabia ukiifuatilia ina nira iliyokuunganisha na hiyo tabia. Kama hiyo nira haijakatwa, tabia hiyo haiwezi kukuachia. Hebu sema amen. Kwani una nira? Mbona naona kama umetulia sana? Nafikiri kila mtu amerudi kijijini, amerudi nyumbani, amerudi wapi, amerudi kwenye, amerudi, kila mtu karudi kwao. Ni vizuri. Au ukija hapa uje na majibu. Hello? Kila mtu karudi mitaani. Sasa nataka urudi hapa na nini? Na majibu. Iko nira. Anasema Mungu wangu, nimeomba mara tatu. Maana yake sio maombi ya kawaida, Baba niponye, Baba niponye, ya kufunga na kuzama kabisa. Anamlilia Mungu. Akamaliza, si alipiga ngapi mimi sijui. Anaibuka, yuko pale pale. Akazama tena nyingine sijui 21, akapiga baada ya kutoka kwenye 7, akapiga 21. Hamna majibu. Akasema sasa Musa alipiga 40, piga 40. Anaibuka, mjumbe yuko pale pale. Alafu anamwambia Mungu, imekuwaje? Asema neema yangu ya kutosha. Yaani wewe fanya tu kazi hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo, mtumikie, utaponya wagonjwa na viwete watatembea tu, wafu watafufuka tu, kwa neema yangu tu, lakini huyo mjumbe mwache kama alivyo. Mbaya sana. Ulikuwa hujasoma uelewe hii kitu. Haina maana Mungu alimwadhibu, no. Lakini kuna roho iliyokuwa imejiunganisha na yeye, imetengeneza nira, na hiyo roho ilikuwa inaitwa kiburi, ni tabia.
ambayo Paulo pamoja na miujiza na matendo makuu haikumwacha, hakubadilika kwenye hilo eneo. Sasa anakwenda mbele za Mungu kuomba ili Mungu amfungue, amtoe pepo, Mungu amuondoe ile jini, lakini aiache ile tabia ya kiburi na majivuno. Mungu akasema no, neema yangu inakutosha. Yaani endelea hivyo hivyo, utatumika, hautakufa na mjumbe atakuwepo. Nitakufanya uwe carrier. Nitakufanya uwe carrier. Wewe beba mizigo. Abiria waende wafike salama. Alafu wataishusha, wataitumia, lakini unabaki carrier, unasubiri mizigo mingine. Nasema neema yangu ya kutosha. Na inasumbua sana, unafufua wenzako waliokufa, alafu unabaki mjumbe yuko pale pale. Ponya viwete wanalukaluka, alafu yuko pale pale. Unasema Baba, kama ulivyomfanyia wewe, sio fanya na kwangu. Anasema neema yangu ya kutosha. Ni kwa nini? Kulikuwa na nira iliyomuunganisha Paulo na tabia. Sikiliza nikwambie, tabia ya Paulo ilikuwa ni tabia ya asili. Mpaka kipindi kile anawaua kina Stefano, alikuwa anatetea dini yao ya Kifarisayo. Alikuwa na misimamo. Na hii misimamo alipokuja nayo kwa Yesu akaendelea nayo, na kile kiburi kikaendelea kuona yeye ni bora kwa sababu amesoma kuliko wengine, ana elimu nzuri na nini, alafu isitoshe yeye ni Farisayo toka huku chini huku, yeye amesoma, Torati anaijua na nini. Kwa hiyo unajua hasa bahati mbaya sasa, kama ni mbaya sijui, akawa anapata mafunuo, Mungu anamchukua mpaka mbinguni, mbingu za tatu, anakwenda kuona wale majeshi ya pepo wabaya, wafalme wakuu na wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Akaanza kuziona silaha zenye uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, yani vitu aliviona. Akasema mimi si mimi Bwana, ngeweza mimi kujisifu. Sasa unajua hiyo ilikuwa ya asili. Sasa ndani yake pepo akashika. Hapo anasema Mungu niponye, hakuna. Mungu niponye, hakuna. Mungu niponye, ya tatu, hakuna. Mungu akasema yeye asiendelee kunisumbua, ngoja nimkatishe tu tamaa. Ndugu, neema yangu ya kutosha, wewe endelea kuwaponya watu. Sikiliza, mabadiliko unayoyataka kwenye maisha yako lazima yaanzie utu ule wa ndani. Uanze kuona tabia sugu ambazo zimeshikilia maisha yako, lakini uanze kutafuta sababu inayofanya hizo tabia zisikuachie, ndipo utakapopata upenyo. Utagundua nira ilifungiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi nira za kiroho hutokana na matendo yanayowapa pepo haki, yanayowapa mashetani haki. Kama hivi huyu Paulo tumesoma, yalikuwa ni matendo ambayo yalimpa huyu mjumbe wa shetani haki ya kukaa mle ndani. Unaona? Kwa hiyo yale matendo yanampa haki pepo na mashetani wengine kumiliki maisha ya mtu. Inaweza ikawa tabia na matendo, lakini pia wakati mwingine kuna matendo ya kimaagano na matendo ya kimikataba, vitu kama hivyo. Yaani matendo, tunaanzia na tabia kwanza. Kila mtu ana tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana tabia ya asili. Hata mimi na tabia zangu za asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe pia una tabia zako za asili. Unazo. Kwa sababu tabia ya asili ndio utu wa mtu. Ndizo zinazomfanya mtu awe mtu wa aina fulani. Kama ni mpole, kama ni msemaji, kama ni mkali, kama una hasira, kama ni tabia, kama una wivu, yani ni tabia. Kila mtu ana tabia. Sasa kuanzia tabia huwa inatengeneza channel, inatengeneza mlango wa kuruhusu Nguvu fulani ya giza ipate upenyo. Kama Paulo ilikuwa ni hiyo majivuno na kiburi. Lakini pia kuna matendo ambayo mtu anaweza kuyafanya ambayo hayampendezi Mungu. Yako mengi, siwezi kuyataja. Yale matendo yanaweza kufungua pia mlango pepo akaingia. Shikilia mtu. Wakati mwingine pia kwa sababu tumetoka kwenye kutokumjua Mungu, unaweza ukawa umepita kwenye mambo ambayo ulipoyafanya uliona ya kawaida, lakini kumbe yalikuwa yanatengeneza agano kati ya wewe na nguvu za giza, au yalikuwa yanatengeneza mkataba kati ya wewe na nguvu za giza. Sasa unajua ule mkataba inakuwa ni nira inayokuunganisha, au ile tabia inakuwa ni nira inayokuunganisha, au yale matendo au lile tendo linaweza likawa nira ya kukuunganisha na pepo. Hawezi kukuachia mpaka uivunje hiyo nira. Sasa Paulo alikuwa anaomba tu, hizo zote mara tatu alikuwa anaomba, naomba tu. Lakini hakujua kwamba pepo wameruhusiwa kukaa ndani yake, wamepata mlango kupitia ile tabia aliyokuwa nayo. Anaomba pepo watoke, lakini haombi kushughulikia zile tabia, ule udhaifu wake. Kwa hiyo mambo yote yanayompa ibilisi uhalali au pepo uhalali wa kukaa ndani ya mtu na kutawala maisha yake yanatafsirika kama nira. Yanatafsirika kama nira, kwa sababu hayo mambo husababisha mambo mawili. Ya kwanza, wewe yanasababisha mtu awe mtumwa wa pepo. Pili, huwa yanamuingiza mtu kwenye gereza la mateso ya kipepo. Yaani mambo yote ambayo yanamruhusu pepo kukaa ndani ya mtu, yanampa uhalali wa kukaa ndani ya mtu na kumtawala huyu mtu, yanatafsirika kama nira na yanaleta matokeo mawili katika maisha ya mtu. Jambo la kwanza, yanamfanya mtu kuwa mtumwa wa roho fulani. Alafu yanamfanya kuwa kwenye gereza la kipepo. Isaya, napenda nimalizie kwa maandiko haya machache. Wiki ijayo Jumapili nitakuja kufundisha jinsi ya kuvunja nira. Mambo haya hebu nikuonyeshe Biblia inayasemaje. Isaya sura ya 49 mstari wa 24 mpaka 26. Isaya 49 24 mpaka 26. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Hilo ni swali. Hilo ni swali. Je, aliye hodari anaweza kunyang'anywa mateka yake? Yesu yeye alisema hivi, mtu mwenye nguvu anapojifunga silaha zake na kuilinda hazina yake, hawezi kunyang'anywa ile hazina mpaka atokee mtu mwenye nguvu kuliko yeye amfunge kwanza, ndipo anaweza kuchukua mateka yake kama anavyotaka, kwa sababu ni hodari. Patikane mtu mwenye nguvu zaidi. Sasa anasema, je, aliye hodari anaweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi lao waliofungwa wafungwa wake aliye hodari watapokonywa, maana watanyang'anywa kwa nguvu mikononi mwake, si ndio? Na mateka yake aliye jabari wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nita wafanyaje? Wana wako wokovu, nitawaletea wana wako wokovu. Sasa sikiliza nikwambie, hapa amezungumza kitu hapa, kama umefuatilia huo mstari, kuna kitu hajasema.
Amezungumza mateka, mateka, na kwenye ufungwa hajasema watafunguliwa. Waliofungwa halali hajasema pale. Sasa kama msomaji unasoma haraka haraka bila kuwa makini, unaweza usijue hiki kitu vizuri. Sikiliza nikuonyeshe hapa. Hajagusa, kuna kitu hajagusa hapo. Kwa sababu si kanuni mtu aliyefungwa halali afunguliwe. Aidha afungwe kifungo amalize au alipe nini? Fidia. Ndio kanuni. Amefungwa halali, umekamatwa na mayai matatu ya mtu, wakati umeingia ndani kuyachukua unataka kutoka tu na wenye nyumba wamefika, alafu huwezi kuachiwa hivi hivi mawili. Sema sio lazima uyale, kwanza sio lazima uyapasue uyale. Ile kitendo cha kukutana nao mlangoni unayo tu, unakwenda gerezani. Na hii tabia ya sheria ni mbaya sana. Bora angesema tumekutana nayo hajaonja hata moja, tuyarudishe kwenye nini? Kwenye nani, basi kesi imeisha. No. Mwizi umekamatwa halali, lazima uende mahakamani mawili. Hujala sawa, lakini we ni mwizi kwa sababu umeshikwa na kidhibiti. Mawili, ufungwe au ulipe fidia, au vyote viwili. Unafungwa na kulipa nini? Fidia. Ukitoka gerezani, ukifika tu pale mlangoni, watu wanasema fidia. Umeshindwa kulipa fidia, unafungwa tena kwa ajili iwe fidia kifungo cha pili. Hiyo ni gereza la kawaida. Sasa sikiliza. Hapa hasemi kwamba wafungwa jeshi lao waliofungwa halali, hajasema hapa. Labda kwenye Biblia yako, ngoja niisome vizuri. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Sehemu ya pili. Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Jibu hapana, si ndio? Haya, sasa sikiliza mstari wa 25. Naam, Bwana asema hivi, Mungu anasema, hata jeshi lao wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwao. Amesema wafungwa wake aliye hodari, hajasema wafungwa waliofungwa halali. Umeelewa kitu hiyo? Maana yake aliyefungwa halali hawezi kufunguliwa kama hajalipa fidia au kama hajamaliza kifungo. Sasa sikiliza, kifungo cha kidunia ni cha tofauti na cha rohoni. Kifungo cha kidunia, unapoingia gerezani wanaandika mgongoni kwako namba ya kuingia gerezani na mwisho namba ya kufanya nini? Ya kutoka. Lakini ya kiroho haipo mpaka nira ifanye nini? Ivunjwe. Nira au kifungo cha kiroho huwa ni tarehe za kuingia ndizo zinaandikwa peke yake. Hawakuandiki tarehe ya kutoka. Tarehe ya kutoka kwako ni kuvunja nira, kuvunja kile kilichokuunganisha na hiyo nguvu inayotawala maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa anasema wafungwa wao aliye hodari. Lakini huku mwanzo hakusema hivyo. Mwanzo huku anasema tofauti kabisa. Anasema hivi: je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Na mimi nakubalia, akitokea mwenye aliye hodari zaidi ya yeye ananyang'anywa. Au jeshi lao, jeshi lao manake ni kundi, jeshi ni kundi. Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Hapana, mpaka fidia, mpaka kifungo. Anasema naam, Bwana asema hivi. Sikiliza anachokisema sasa. Hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari, sio waliofungwa halali, aliyefungwa hodari. Tena anasema watapokonywa, yani hata kama hataki, lakini watafanya nini? Watamnyang'anya. So, wamekuja na nguvu kuliko yeye, wamekuja walio hodari kuliko yeye, basi lazima wafanye nini? Wamnyang'anye. Sawa, lakini hajasema wafungwa waliofungwa halali. No, wafungwa wake aliye hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naam, kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, Nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Lakini hapa amejaribu kuonyesha jinsi ambavyo mtu aliyefungwa halali hawezi kufunguliwa. Maana yake nini? Mambo yote yanayompa pepo uhalali wa kukaa ndani ya mtu na kutawala maisha yake yanatafsirika kama nira, kiunganishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yanasababisha kwanza utumwa, anakuwa mtumwa wa yule pepo, lakini pia wanamweka kwenye gereza. Luka 13, tuende tumalize pale. Luka 13. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari kuanzia wa 10 mpaka 17. Yesu alikuwa anaponya mtu hapa na anasema kitu hapa. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema hayo, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya ajabu sana. Yesu ameingia kwenye sinagogi, amekuta mwanamke miaka 18 anateswa, lakini hakosi kuingia ibadani. Kila wakati yuko pale, anaingia kuabudu, na walizoea wakimuita kibiongo. Unaweza kumuona mtu anapita kwenye shida muda mrefu na ana hali fulani, ukafikiri ni shida ya kawaida, kumbe ni kifungo, ni gereza, ni gereza. Na anasema kwamba alipoingia akamwambia, mama, umefunguliwa. Alichosema umefunguliwa, hakusema umeponywa, umefunguliwa katika kifungo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefunguliwa katika kifungo chako. Sasa unajua Biblia inasema kanyoka wakati ule mkuu wa sinagogi, yeye ambaye alikuwa naye yule mama miaka yote hiyo 18 toka akiwa katoto, amekuwa pale, anaanza kupata udhaifu mpaka kakaa kwenye udhaifu miaka 18, yuko pale. Anainuka anasema, nyinyi wenye mateso na magonjwa, cheni kuja kuponywa siku ya Sabato. Magonjwa yatunzeni mpaka siku zingine za katikati mje mponye. Ukija hapa ni ibada tu. Hizo ibada mfu sizipendi kabisa. Kama kuna gereza limekufunga, sikia, anza kuamini kufunguliwa kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nira zinakwenda kukatika na lazima upate uhuru. Sikiliza nikwambie, mara nyingi mawazo yetu yanapofika mwisho na akili zetu zinapokoma, ndipo tunaishia kusema, tunanukuu kwamba neema ya Mungu yafanye nini? Yanitosha. Hakuna neema katika mateso. Hakuna neema katika mateso. Neema ni kupona, sio neema kuumwa. Neema ni kubarikiwa, sio neema kuishi kwenye hali ngumu. No. Neema ni tendo la kuleta nafuu kutoka kwenye dhiki. Neema ni chanzo cha furaha, na amani katika maisha ya mtu. Sio neema kupita kwenye kilio ndo neema. No. Utaponywa, utafunguliwa, utawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo neema ya kutosha inakuja ya kukutoa upate neema ya furaha. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kupita kwenye umaskini mgumu sana, kumbe kuna nira ya umaskini iliyokuunganisha na umaskini. Umaskini ni pepo. Sikiliza, umaskini ni roho na utajiri ni roho. Kuna mtu anapagawa na roho ya utajiri akawa tajiri. Kuna mtu anapagawa na roho ya umaskini anakuwa nini? Maskini. Ndivyo ilivyo. Lakini sikiliza, kila hali fulani ya maisha ambayo mwanadamu anaipitia yenye ugumu fulani katika maisha yake, nataka niseme hivi, ukifuatilia kuna nira. Na nataka nikwambie nira nyingi ni za kihistoria. Unaweza kukuta hata kwenye ndoa, kwenye kitu chochote, mtu anapita mahali pagumu, ukiangalia trend ya maisha ya wenzako wote katika ukoo, unakuta shida iko pale pale, iko vile vile. Nira. Sasa unajua ukiwa unashughulikia tatizo tu ambalo unaliona hapa ni kama unatuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kutoa pepo na kupunga pepo. Unaweza kukaa unapambana na pepo, unafikiri unamtoa, kumbe unapunga pepo. Kwa nini? Kwa sababu nira ikiwepo pepo hatoki. Kwa hiyo unapunga tu. Lo. Sikiliza nikwambie, ngoja nitakufundisha huku. Hatutumii akili zetu za asili na nguvu zetu za asili kutoka kwenye maeneo ambayo kama baba zetu na babu zetu walishindwa, walikuwa na akili hizo hizo. Lazima turudi tupate akili nyingine mpya kutoka kwa Mungu wetu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sikiliza nikwambie, shida iliyomshinda mama yako na baba yako na babu yako na bibi yako, usifikiri unaweza kuishinda kwa staili ile ile walioitumia baba zako. Walishindwa. Lazima turudi kwa Yesu. Anasema nini? Halo, naomba usimame kwa miguu yako. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Sema, enyi nira, enyi nira, enyi nira, na ijulikane kwamba mnakwenda kukatwa, mnakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu namna hii. Wakati wa praise and worship mnakuja taratibu hapa. Hallelujah. Jesus. Najua kila mtu ana nira iliyoshikilia maisha yake. Hata mimi hapa nisingekuwa hivi. Mimi najua sikuitwa kwenye wito wa level hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuitwa niwe hivi na sione kuishi hivi. Kadiri ambavyo nira itaendelea kukatika, ndivyo ambavyo nitaendelea kuona mabadiliko kwenye maisha yangu. Sijui wewe kama unaona hapo uko sawa, mimi nasema kwangu mimi siko sawa. Bado kuna nira imeshikilia maisha yangu eneo fulani. Na siku ikikatika sitabaki Rafaeli huyo hapa, atakuwa mwingine. Rafaeli yule ambaye anamtaka Mungu hujamuona wewe. Na mimi sijamuona mtu kama yule ambaye Mungu anataka uwe. Sijakuona wewe unayetakiwa kuwa. Nguvu zako hazikomi. Nguvu za Mungu hazikomi. Ingawa akili zetu zimefika mahali zimekoma, lakini sikiliza, tunapokomea ufahamu wetu, Mungu ndipo anapoanzia pale. Kushinda ni lazima. Jesus. Jesus. Rabo shaka reke sako. Imba vizuri katika roho.
Baba wa milele,
Fungua moyo wako. Ni kweli akili yako, nguvu zako zimefika ukingoni, zimefika kwenye ukuta, lakini sikiliza nikwambie, hiyo Yeriko inakwenda kuanguka, hautabaki kama ulivyo.
wa milele, Baba wa milele,
Nyosha mikono yako juu. Praise and worship, chukua nafasi zenu. Siwapite hii kitu. Iko nira iliyoshikilia maisha yako. Nasema iko nira iliyoshikilia maisha yako. Imezuia zile haki ambazo Mungu amekuahidi. Na unaona miaka inapita inaendelea kusonga mbele. Miaka haisubiri mtu. Miaka haingoji mtu. Lakini wakati mwingine ukiwa chini ya nira, mashetani yanavuruga ule mwelekeo ambao unaona ndio mwelekeo wa Mungu. Mungu anataka. Mashetani yanasimama pale yanazuia kwa sababu iko nira. Mungu amenituma niseme na wewe kwa sababu ana kusudi na wewe. Hataki ufe kabla hujaona lile kusudi. Hataki uondoke duniani kabla hujaona lile kusudi. Ananiambia nira, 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 nira. Nira imezuia mawazo ya Mungu juu yako. Kila yanapokuja mashetani yanasimama, yanasema hatuwezi kuachia, hatuwezi kuacha. Sikia, nira inakwenda kukatika, inakatika, inakatika, na huo mzigo hutauona tena. Adui uliyeshikilia hiyo nira, umejiunganisha na huyu mtu kupitia hiyo nira. Sikia, hukujua kama leo nitakuja kuongea maneno haya, na kwa sababu ya wazo la Mungu huna mamlaka ya kukaa ndani ya huyo mtu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naikata hiyo, naikata, naikata, naikata kwa jina la Yesu. Nira na iregee. Mimi ni kuhani, nasimama namvunja shingo katika jina la Yesu. Yule ng'ombe anayeweza kubeba, Yesu alimwaga damu yake pale msalabani. Mashetani, hatuna tena nafasi ya kujadiliana nyinyi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini? Kwa nini imekuwa ni sehemu ya maisha yetu? Kwa nini imekuwa ni swali lisilopata majibu? Sikia. Rabo shaka raba sekenji. Adui sikia, jibu limepatikana. Jibu limepatikana. Jibu limepatikana. Ondoka. Ondoka. Ondoka, nimesema ondoka. Ameshakujua, ameshakujua. Na nira yako imeregea kwa sababu ufahamu wake umetambua. Achia. Sikia nikwambie, hebu fungua moyo wako. Leo sikufikiri nitaomba, lakini nasikia kuomba. Kuna watu ambao nira zao zilikuwa ni nyepesi tu, wala hazikuwa na nguvu, zinaachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu aliwekwa wakfu na damu yake iliwekwa wakfu. Hakuna nira yenye mamlaka. Nira mliokuwa mmeweka kwenye ufahamu wake imekatika. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Wanaondoka hao, wanaondoka. Wanaondoka, wanaondoka. Jesus. Njoo huku dada Loda, kimbia hapa, lazima kuachie. Njoo, njoo. Mshike mkono mlete hapa, mshike taratibu. Come on. Umekuwa unaumwa mara kwa mara, vinarudi vitu vya ajabu ajabu kwenye maisha yako. Leo ni msogeze, msogeze hapa, msogeze hapa. Jesus, msogeze hapa. Pokea muujiza wako la Yesu Kristo wa Nazareth. Funga kinywa, ondoka. Kimbia. Fanya haraka. Mwachie, mwachie. Kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu na moto mkali hapo chini kwa jina la Yesu. Toka, achia. Hizo hali mlizoweka kwenye moyo wake ni mwisho leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nira. Nira.
Kuna watu hapa, Mungu ananiambia kuna watu wakubwa hapa. Kuna watu wakubwa sana. Kuna watu magiant. Shetani amefunga nira zimewabana. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Come on. Umezuiliwa na nira. Mungu akisha tamka imekuwa. Anasema anakwenda kukuvunjia vifungo. Anaweza kuvunja hiyo nira. Anaenda kuikata hiyo nira. Kwenye ulimwengu wa roho imekatika. Hakuna mamlaka inaweza kusimama kinyume na wewe. Mungu husema neno ambalo ameshalifanya. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako, msaidie huyo. Pokea muujiza wako. Rabo shaka raba sekish. Riko rabo sheke, funguka. Nira imekatika. Mungu huwa hasemi hadithi. Nira imeondoka. Ndio. Nira iliyojengwa kwenye nafsi yako. Nafsi yako naisemesha nafsi yako. Nafsi yako ilitengeneza nira, ilishikilia mashetani. Nafsi yako toka, achia kwenye nafsi yake, achia. Mwache tu chini hapo. Jesus. Sogeni hapa, Mungu awafungue. Sogea wewe mwenyewe, njoo, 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 sogea hapa. Sogea kwangu hapa. Wewe uliyesimama hapa mbele, njoo, njoo, sogea kwangu hapa. Nira imeregea. Njoo tuikate, sogea tuikate. Raba sheke reke sakas. Katika, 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 katika jina la Yesu Kristo. Katika. Kuisha. Mauti toka, nira imekatika, toka, achia. Tewa, sogea hapa. Piga hatua. Come on, pokea, katika, imekatika kwa jina la Yesu Kristo. Kwisha. Wewe unaishika nafsi yako kifuani, sikia. Hilo jiwe mwache. Hilo jiwe nalipasua. Halitabaki kwenye moyo wako. Na hiyo nira na kufungua na kutoa kwenye hiyo nira. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Adui zako wachomwe mshale wa moto. Toka chia. Haya, safari. Nimefungua milango 7. Kimbia. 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 Kimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako, ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema, enyi nira, legea. Maana Mungu amesema na mimi. Enyi nira, legea. Mungu amesema na mimi. Kwa damu ya Yesu, legea. Achia maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Naomba ukae tafadhali. Jesus. We binti yangu Neema, hebu simama. Nyosha mikono yako juu. Adui sikia, nimekuona. Nimekuona. Na unajua kwamba umejulikana. Kimbia nisikuone tena. Usimshike, usimshike kwanza. Simama, utamsaidia kumzuia kama nani. Kimbia mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natuma nguvu ya Mungu huko uliko kwa jina la Yesu. Power! Chukua hatua, njoo hapa. Usirudi nao hao. Hakuna sababu ya kurudi nao. Fanya haraka kidogo. Sogea hapa. Hupaswi kukaa kwenye kongwa.
Walilokaa wazazi wako, na hutaishia walikoishia wazazi wako. Funguka na ikata hiyo nira kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Na ishika hiyo miguu. Njoo hapa. Kimbia, mnakuja huku. Haya, nyosheni mikono, mwachieni haraka. Fanya haraka. 1 2 3, nisiwaone hapo. Nalivunja hilo kongwa walilopita wazazi wake, na ikata ile nira mliofunga wazazi wake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka, ondoka. Mtu mmoja asogea hapo nyuma, sogea mgongoni kwake. Fanya haraka. Namfungua, hamtamfunga tena. Kila mlichokuwa mnamuibia hamtagusa tena kwenye maisha yake. Nawasha moto mkali juu yenu kwa jina la kimbia, muondoke. Imekwisha. Asante Yesu. Njoo hapa. Nyosha mikono yako kwangu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, ondoka. Nyosha mikono yako juu ukiwa umekaa hapo. Mungu mwaminifu, hata kama kuna sanda iliyofungwa ikafanyika kuwa nira kwenye mikono yake, tukufu wako pite kwenye mikono hii. Damu yako Yesu Kristo ipenye kwenye mikono hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza uhuru wa mtu huyu juu ya kila anachokifanya kwa mikono yake. Katika jina la Yesu. Hatakuwa mtumwa wa kufanya kazi wengine wakafaidi, hatakuwa mtumwa wa kufanya kazi wengine wakainuliwa. Muujiza wake uwe wa kwake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mikono yako inafunguliwa, tulia hapo. Usifikiri nimefanya kwa bahati mbaya. Unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Sanda imekatika, mnyororo umekatwa. Mikono yako haitakuwa ya kupoteza, mikono yako itakuwa ya kukusanya. Na vikae, na vikae, na vikae, na vikae, na vikae, na vikae, ushike vikae. Toka, toka. Nimekata hiyo nira kwenye mikono yako. Natangaza uhuru wa mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Haya, lukeni muondoke haraka. Luka, ondoka nisiwaone hapo. Sitaki kuona pepo wala jini wala mzimu hapa. Achia. Nakata ule mkatale mliofunga akili zake, nakata ile nira mliofunga kichwa chake kwa jina la Yesu. Chomoka. Kimbia. Mwache hapo chini, usimbebe kumleta huko. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kimbia, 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 funga kinywa. Hizo sauti nyamaza. Kimbia. Haya, mwachieni haraka.
Yesu, utukufu wako pite, fahamu za watu wako zifunguliwe, mikono yao iwekwe huru, ile sanda na mauti iachie mikono yao, nguvu zote za giza zilizojiunganisha na viganja hivi kwa sababu ya damu yako iliyotoka kwenye viganja vyako, pitia ile misumari iliyopigwa pale msalabani, damu yako Yesu ipite kwenye viganja vyao, nira ikatike, nira ikatike, wasibebe umaskini, wasishike nyoka tena, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Moto upite juu yao kwa jina la Yesu. Toka, achia adui, toka, toka na huo ukunga wenu, ukunga wenu, toka. Natuma mshale wa moto uwafuatilie kwa jina la Yesu. Kimbia. Nguvu ya Mungu iko juu yako Grace. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Kwisha. Mikono yako imefunguliwa na hakuna kukufunga tena kwa jina la Yesu. Wao wana ufunguo wa kufunga, sisi tunafungua na kufunga. Nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, asiwepo wa kukufunga tena. Asante Yesu. Amen. Amen. Asante Yesu. Naomba niitie dada. Niitie dada huyo. Huyo wewe wa Kiremba mwenzako huyo hapo. Alikuwa ameanguka hapo chini hapo. Yes. Roho wa Mungu ananiambia wamejikausha kwa sababu ya nira. Sogea hapa kwangu. Fungua macho yako nitazame mimi. Sogea hapa. Niangalie mimi. Nitazame. Nimebeba muujiza wako. Luka, Luka ondoka. Ehe. Haya, chomoka haraka. Nina mamlaka kuliko hiyo nira mliojiunganisha nayo. Mikono yake imefunguliwa. Na mlichomlisha anakitapika. Natuma damu ya Yesu kule tumboni. Toka, achia. Na alifungua tumbo lake. Natuma damu ya Yesu kule ndani. Chomoka. Luka, kimbia, ndio. Kuisha hiyo. Hamna nguvu, hamna uwezo, ninawakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Achia. Kimbia nisikuone tena. Na hiyo alama kwenye mikono yake naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Toka. Kaa mbali, kaa mbali. Mdake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Asante Yesu. Binti, hebu simama, simama, simama. Najua uko salama. Hebu inuka. Sogea hapa. Nyosha mikono yako kwangu hapa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Naomba sogea hapo. Mauti, haya ondoka sasa hivi. Kimbia. Mauti. Haya Luka ondoka, fanya haraka. Kwisha. Haya safari. Mnakwenda na huo upepo. Haya ruka muondoke. Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya nira ambazo sasa zimeregea. Watu wako watatumika, watakuwa watumwa kwako, wala hawatakuwa watumwa wa mashetani tena. Neema yako iwe juu yao, uaminifu wako uwe juu yao. Neno hili likatimie kwenye maisha ya kila mmoja atakayeamini.
na kuchukua hatua kulitendea kazi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.